Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu, na leo tunaenda kupika cupcakes za biashara za mia mia. Hivyo mahitaji muhimu unayotakiwa kuwa nayo, nitatumia unga wangu wa ngano vikombe viwili hivyo hapo, na baada ya hapo nitaweka baking powder vikombe 1.5 cha chakula. Baada ya hapo utachuja unga wako wa ngano na baking powder. Hii ukichuja hivi kwa pamoja, hii inasaidia kuchanganya baking powder na unga wako wa ngano kwa urahisi na kuhakikisha baking powder na unga wa ngano vinachanganyikana vizuri. Baada ya hapo nitaweka pembeni, nitachukua bakuli langu lingine na hatua inayofuata nitaweka Blue Band gramu 100. Hiyo hapo imeandikwa hapo chini gramu 100. Baada ya hapo nikisha kuweka Blue Band yangu, mwingine atauliza nitumie Prestige, kama unayo tumia, zote ni sawa na zinafanya kazi nzuri. Utakoroga Blue Band yako mpaka iwe laini kama hapo hivyo inavyoonekana. Ikisha kuwa laini hivyo kama inavyoonekana hapo, hatua inayofuata tunaenda kutumia sukari. Na sukari yangu ya leo nitatumia ni sukari ya kawaida, lakini hapa nimeisaga. Kwa hiyo kama una sukari yako ile nyumbani ya chai, ukitumia blender unaisaga itakuwa nyeupe hivyo. Lakini kama hauwezi kuisaga, kuna sukari nyeupe pia ni nzuri. Lakini kama una sukari yako ya kawaida ya chai ni sawa. Hakikisha tu utatumia muda mrefu wakati unakoroga sukari na Blue Band, ile sukari iweze kulainika vizuri. Kwa nini natumia hiyo nyeupe? Ni kwa sababu hii nyeupe ukichanganya na Blue Band inalainika kwa haraka zaidi kuliko ile ambayo ni ya kawaida sijaisaga. Kwa hiyo hii ndo tofauti na ile. Kwa hiyo utakoroga vizuri sukari yako pamoja na Blue Band yako vizuri mpaka mchanganyiko wako wote uchanganyikane vizuri. Hatua hii tumia muda, usifanye haraka. Hapa ndo pale sukari inasaidia keki yako kuumuka. Kwa hiyo hatua hii usipofanya vizuri keki yako haitaumuka. Kwa hiyo hakikisha unajipa muda dakika 10 kama unatumia mashine, lakini kama unatumia mkono ni zaidi ya dakika 10 mpaka 15, 20, vitu vyote vinakuwa sawa. Kama hapo unavyoona imechanganyikana vizuri, imekuwa uji mzito mlaini. Hatua inayofuata tutaweka mayai, na mayai ambayo leo naenda kutumia ni mayai yangu matatu makubwa, ni ya kisasa. Kwa hiyo kama una kienyeji pia yanafaa. Kwa hiyo mtu anaweza akauliza nitumie la kienyeji au la kisasa? Mayai yote yale yanafaa, ila mimi nashauri kama una mayai yenye kiini cheupe ni mazuri zaidi. Kwa ni mayai matatu nitatumia moja baada ya lingine. Utaweka moja, nitakoroga la pili na la tatu mpaka nitakapomaliza. Kumbuka kama una swali unaweza ukaniuliza hapo chini na mimi nitakujibu. Kama kuna sehemu una sita sita unafanya lakini havitokei vizuri, uliza hapo chini na mimi nitakujibu. Kama hujaelewa step yoyote, kumbuka kuuliza. Yai tunaweka moja moja, na nashauri kama una uhakika mayai hauna uhakika nayo ni mazima, unashauriwa kutumia kibakuli, unapasulia yai mle alafu ndo utamwagia huko, kuliko kupasulia direct kwenye unga wako. Kama mayai sio mazima yatakuharibia mchanganyiko wako. Baada ya hapo utakoroga vizuri mchanganyiko wako. Kumbuka kukoroga vizuri, yani kila kitu kikorogeke vizuri, ili baadaye tukija kutoa cupcake zetu ziwe ni laini, zimechambuka, zinaumuka vizuri. Unga huu vikombe viwili ni unga robo. Kwa hiyo unga robo unaweza ukatoa cupcake zile za 500 5, 10, unatoa 20, na ukiuza unapata 10,000. Kwa hiyo 10,000, na hapa mahitaji yote nilotumia hayazidi 2,000. Kwa hiyo unaona faida ni kubwa sana, unapata faida 8,000. Na kama zinatoka kila siku basi una uhakika wa kuingiza kiasi cha pesa hicho na zaidi. Baada ya hapo nitaweka vanilla, natumia vanilla hiyo hapo, nitatumia kikombe kimoja cha chakula. Ladha yote ile ambayo unaipenda unaweza ukaweka, kama una lemon, kama una passion unaweza ukaweka, lakini kwa mimi natumia vanilla na naweka kikombe kimoja, kijiko kimoja. Baada ya hapo utakoroga vizuri. Hii vanilla inasaidia kuua ile harufu ya mayai, lakini pia kuipa keki yako ladha nzuri, harufu nzuri. Kwa hiyo hakikisha unakoroga vizuri. Baada ya hapo, kumbuka ule unga wetu ambao tuliuchuja na baking powder ndo tunaweka hii hatua inayofuata. Na hapa kama unatumia mashine usitumie Yani usiweke kwenye namba 7 kama yangu ina namba mpaka 7. Kwa hiyo hapo utaweka kwenye namba 2, utakoroga taratibu. Usiweke mashine kwa haraka, utakata bata yako na keki yako baadaye haitatoka vizuri. Au kama hatua hii wengine wanatumia tu mchapio au mwiko wanakorogea, ila kama una mashine hakikisha unaweka ile namba 1, yani unakoroga taratibu, haikorogwi sana. Baada ya hapo nitaweka maziwa, na maziwa natumia ni robo tatu ya zile measuring cups kama hapo hivyo, ni maziwa ya chai nimeyachemsha, ndo hayo ninaweka mpaka pale mchanganyiko wangu utakavyokuwa mlaini mlaini vizuri kama unavyohitajika. Moto kwa kama ni uji uji mzito ndo unafaa na ni mzuri kabisa. Ukiweka mgumu sana keki yako haitachambuka, ndani itakuwa kama ugali. Kwa hiyo hayo ndio ya kuzingatia. Baada ya hapo nimekisha kuandaa cupcakes zangu hizo za kuwekea, nimepaka Blue Band kwa chini, na baada ya hapo nitaweka unga kwenye kila cupcake, na ukishaweka unga nitabeki ni dakika 15 tu. Moto wa juu nimetumia 180, moto wa chini 200. Kumbuka kulike, comment na subscribe. Zangu zimetokea ni nzuri, ni laini, zimechambuka. Kwa hiyo kama ni mfanyabiashara, hii hapa ni nzuri kabisa, za kula za kuuza ni nzuri, ni nzuri kabisa. Asante kwa kuangalia mpaka hapa, usisahau kulike, comment na subscribe.